Zungumzia ligi zote duniani, ligi zote kubwa zile duniani, kila timu na vilabu vikubwa vyote duniani, kila klabu imepoteza. Real Madrid ikapoteza pointi 5, Simba nani? Inter Milan ikapoteza pointi 6, Simba nani? Liverpool ikapoteza pointi 3, Simba nani? Man City ikapoteza pointi 5, Simba nani? Arsenal ikapoteza pointi 7, Simba nani? Inter Milan ikapoteza pointi 6, Simba nani? PSG kapoteza pointi 6, Simba nani? Umeelewa? Bayern Munich, Munchen kapoteza pointi 6, Simba nani? Bayer Leverkusen pointi 7, Simba nani? Barcelona pointi 6, Simba nani? Real Madrid pointi 5, Simba nani? Atletico Madrid pointi 5 mpaka 7, Simba nani? Ukikaa kwenye uhalisia wa mpira lazima utadondosha pointi, lakini kama ukiwa unanyonga huwezi kudondosha pointi.
Mfupa uliowashinda wanakutana nao Young Africans Coastal Union katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Karume.
Kwani Costa amedhaminiwa na nani?
GSM.
Yanga.
GSM.
Ng'ombe wawili wako mlimani wanabembelishana, wakivunjika miguu wakifa wote ni ng'ombe wa mtu mmoja. Ndio utaona uhalisia kesho. Simba na Yanga si jasho na damu, mpaka mtu kazulumu ndo kapata point. Sasa ngoja Coast na Simba jasho na damu. Sasa ngoja kesho Coast na Yanga utakiona mechi inachezekea wapi?
Arusha.
Sasa utakiona Arusha, nani mwenyewe
Coastal Union.
utakiona?
Ule upinzani ambao ulionekana Simba Sports Club tutegemee.
Uoni? Wewe si utaona uhalisia. Kwani mimi ndo wa kwanza ujue kuzungumza swala hili za mimi. Niliangalia mimi sikusongei kitu bila kufanya nini? Exploration. Mimi nafanya research. Nimeangalia, mbona hivi? Mbona hivi? Mara kwanza nina Singida, labda Mwigulu Nchemba kwa sababu mwanachama wa nani? Wa Yanga. Lakini baadaye ule udhamini unazidi kuongezeka. Na kwa nini avidhamini vilabu ambavyo vilikuwa vinamsumbua? Kama unakumbuka mwaka wa mwisho, wakati Simba anachukua mwaka wa mwisho ule wa 4, Yanga unakumbuka si alikuwa unbeaten. Mechi ya kwanza kufungwa alienda kufungwa na nani? Na Coast 2-1. Akaja akasuluhu na Polisi. Akaja akasuluhu tena na Namungo goli 3-3. Unakumbuka? Penalti Yanga anapewa penalti na nani? Kwa Namungo alikuwa anamsumbua sana Yanga mpaka Taifa hapa. Walitoka 1-1 hapa, penalti ya mwisho dakika 90, kichwa anachezwa nani nani Namungo anapata penalti, anapole Bigirimana Blaise anaenda kumpa goli nani Diarra, nani goalkeeper Menachamnata. Umeelewa? Kwa kumwokoa kazi Mburundi mwenzie ndo anatoka sare ya 1-1. Kwa Yanga ilikuwa na Namungo ilikuwa wanasumbuana. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku, msimu uliofuata tu baada ya Simba kuchukua mwaka wa 4, zile timu zote zilizokuwa zinamsumbua Costa alimfunga Yanga akainunua, ndo akatia udhamini. Namungo alikuwa anamsumbua Yanga akatia udhamini. Azam ilikuwa inamsumbua Yanga, goli la mwisho goli la Dube ile 1-0. Yanga akakubali udhamini ambao walikaa na Simba waukatae, Yanga akaenda akakubali. Kwa makubaliano gani? Kuanzia pale Azam na Yanga matokeo hayapatikani.
Kesho getini.
Yanga anajipigia kama mbwa uani anachuma. Ndio maana tunazungumza kwa sababu tuna evidence, tuna vitu. Yaani kuna silent feature ambazo zishajionyesha, tunaziona ndio tunaunganisha dot. Umeelewa? EF ipo.
Haipo.
Ipo. Kwa nini haipo? Yaani klabu imeuliwa kwa sababu ya kumsumbua Yanga. Misimu miwili mfululizo unamfunga Yanga. Who are you by the way? Watu wameinunua EF. Kaiangalia EF sasa hivi magari yao yapigwa GSM, GSM form, GSM Sport Pesa na kifuani GSM. Biashara imefanya nini? Anamfunga tena Yanga. Na ikabadilishwa na jina inaitwa Singida Black Star. Umeelewa? Kwa hiyo hizi ni mbinu za kudominate ligi, lakini sasa mbinu za kudominate ligi sio illegal. Dominate ligi legally. Kama Katumbi anavyofanya, ananunua wachezaji, anawekeza. Watu wanapambana ligi ya Kongo. Ndio unaona watu wanachukua. Ukipotea step watu wengine wanakuja wanachukua. Sio dominate ligi kwa kutumia dhuluma, kwa kutumia mbinu mjanja, mbinu mbadala. Umeelewa? Simba miaka 4 tumechukua. Ulisikia kuna malalamiko ya udhamini sijui nini? Ulisikia miaka 4? Hamna. Sisi tulikuwa tunashinda mechi zetu, mtu kaingia kala 5, kala 8, kala ngapi. Bwana tufunga, tulikuwa tunafunga, tunakubali kufungwa. Msimu wa mwisho tunachukua, tumefungwa na Prison, tukafungwa mechi mbili mfululizo. Tulifungwa na Prison Ruvuma 1-0. Goli huyu Samson Mbangula la kichwa. Tukaja tukafungwa nani na Ruvu Shooting ya Abdul Kasim Babi. Umeelewa? Very fair. Mechi mbili tumefungwa, tukaenda tukachukua ubingwa. Tukafungwa na Yanga goli la Bernard Mose. Mbona tuko fair?
Lakini wewe kufungwa hutaki, hata goli yani hataki afungwe. Likifungwa goli refa anakataa. Yaani hata goli hawataki. Sasa hivi wamehama tena kwenye unbeaten. Sasa hivi wanataka mechi zote clean sheet. Kwa kununua, kwa kufanya nini wanataka clean sheet. Watu wakifunga magoli hayatakiwi, mtu akitoa pua tu offside, ili mradi usiwafunge. Sasa magoli gani tunacheza, tunaipeleka wapi ligi? Ligi namba 5 barani Afrika, Motsepe ndo anakaa anaangalia mechi kama ile ya dabi. Maana ile dabi mimi na hakika Motsepe alikuwa kwenye kioo.
Anaitazama moja kwa moja.
Hapo leo ndo anakuta upumbavu kama ule, penalti tatu mtu ananyimwa, mchezaji mpaka anataka afe. Labda angepigwa na bunduki labda ndo penalti ingetoka. Goli linafungwa na kataliwa, sheria ya mpira ya FIFA. Mpira unapotoka kwenye mguu wa mpigaji, there is no offside. Na Kibu, kwa nini awe kwenye offside position wakati ametoka kuongea na Jean Charles Ahoua? Kama maelekezo, anakimbia Jean Charles Ahoua, anakimbia na uchopu mpira. Ina maana spidi ya Kibu ilikuwa kubwa kutoka kwa Jean Charles Ahoua, anakimbia, anaenda anapiga heda goli. Tunaambiwa sio goli. Ina maana watu wanataka sio clean sheet, wanataka sio kwa unbeaten. Hata wanataka na clean sheet. Kwa hiyo hayo kwa sababu wameamua hivyo na wenyewe wanasema timu yao ya serikali, basi twende hivyo kwa serikali.
Wazee walisema wanaweza wakahama nchi. Wewe vipi?
Sisi tunasikiliza wazee wetu.
Unawasikiliza?
Sisi tunasikiliza wazee watakachoamua, si wenye timu yao. Si timu tumeikuta, wale ndio wenye timu. Kuna wazee pale wana miaka mpaka 80 na ina maana walikuwepo wakati timu inafanya inaanzishwa. Kwa hiyo tuwasikiliza wao.
Nafasi ya kwanza Singida Black Stars amewaka kweli kweli. Vipi? Kuna yeyote wa kumshusha?
Hamna yule. Yule Singida. Ngoja akutane na Yanga. Yaani yule ni mikakati tu ya kumhifadhia Yanga ile sehemu. Ni miongoni mwa wale wale wanaotaka kuhakikisha kwamba Yanga anachukua ubingwa misimu 10 mfululizo. Yaani hizi ni strategy.
Mmeshindwa kumzuia mpinzani wenu ambaye ni title contender timu wenzenu. Unaiona kuna timu yoyote ambayo inaweza kumsimamisha?
Sasa wewe kama kashindwa Simba atamsimamisha nani? Hakuna mpira unaochezwa sasa. Unamsimamisha Ken Gold alikuwa kashamsimamisha Yanga. Kwa mapenzi ya refa akakataa. Simba alikuwa kashamsimamisha Yanga, refa hataki. Kwa hiyo sio Yanga, marefari pamoja na TFF hawataki. Umeelewa? Hata sasa unafanyaje? Mwache aende. Sisi tutakuwa tunaangalia kimataifa, mwache acheze achukue. Kama ligi itachangamka.
Ah, sana. Kwa maana leo unamwambia Young Africans achukue ubingwa.
Baba Bayern si bora.
Ah?
Mwaka jana Bayern kachukua ubingwa.
Aha.
Sikachukua Bayer Leverkusen. Ndio mpira unataka vile. PSG si alikuwa bingwa mwaka juzi alichukua nani Monaco. Ndio ubingwa unataka vile. Leo Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid wanapishana. Uingereza Man City, Liverpool, Chelsea, watu wanapishana. Sasa wewe unataka ukae wewe. Hiyo ligi ya aina gani? Alafu kaa legal sasa. Unakaa illegal. Kwa sisi hatuna cha kusema, nchi ya kwao. Wao si ndio wanasema timu ya wananchi. Na wenyewe wanajinasibu mpaka Ally Kamwe anaongea hii timu ni ya serikali. Kwa basi sisi tutakaa pembeni, tunawaangalia, tuendelee.
Ally Kamwe tumalize na ile hapa. Anasema kwamba ana jambo moja. Unakumbuka alizungumza mechi ya 5 Simba hamtashinda. Ikawa vile vile. Na sasa akasema bado kuna jambo moja.
Yule ni mlopokaji. Umeelewa eh? Yule ni mlopokaji. Aendelee tu, lakini asijue hizi Simba na Yanga sio timu za kuchezea. Kwani sikulikuwa na mmoja alikuwa anaongea sana, sasa hivi yuko wapi?
Nani?
Sikulikuwa na msemaji alikuwa anasifika sana, sasa hivi yuko wapi? Kwa na yeye zama zake zitapita.
Atulie. Bwana mimi nikushukuru.